Hello, habari. Nimeamua kuandaa video jinsi gani ya kutumia application ya Dr. Mseti mpya, ambapo hiyo application imeonekana kuwa changamoto kwa wanafunzi wengi kutokana na kwamba imebadilishwa mfumo na kuongezwa kozi zingine ambazo zilikuwa hazipo tangia mwanzo. Sasa tunaanza hivi. Unapokuwa umeifungua application kwa mara ya kwanza, inafunguka hivi. Hizi unazoziona huku juu ni kazi ambazo zimeuploadiwa simu, yani ambazo zimeuploadiwa latest one. Lakini ukiendelea kushuka zaidi hapa kuna jinsi gani, kuna maelezo instruction on how to use our app, ambapo ukifungua hii na kupeleka direct kusoma maelezo jinsi gani ya kutumia application. Lakini hapa kuna where to get my file after downloading, kwamba baada ya kuwa umedownload faili zako unaweza ukazipata wapi. Ukifungua hii article inakudirect kwenda kusoma jinsi gani ya kufungua hizo faili. Ukiendelea kushuka zaidi hapo unaona kazi ambazo zilikuwa zimesha uploadiwa, hizi hapa. Zipo nyingi, zipo nyingi kiasi kwamba ukisema read more ni nyingi mno, hauwezi kuzifikia zote. Hizi ni baadhi ya service ambazo tunazitoa kwa watu ambao wanahitaji, anaweza kaja inbox kuchagua aina ya service hizi, web designing nini, zote hizi. Hii ni ambayo imeandikwa download Android app. Hii ni sehemu ya kudownload app ya mafunzo ya kompyuta kwa lugha ya Kiswahili. Mafunzo yote yapo ambayo ni theory pamoja na practical. Ukishuka chini kidogo kuna most downloaded ambayo ni kazi ambazo zimefunguliwa mara nyingi na kudownloadiwa mara nyingi. Nikishuka chini kidogo zaidi nakutana na kazi ambayo ni ya mwisho kudownloadiwa. Hapa kuna sehemu ambayo unaweza ukatuma message kwa mtu kwamba unaweza ukawasiliana na watu fulani. Hapa kuna sehemu ya kusearch na hapa ni contribution. Lakini ninataka sasa kufungua notes au nataka kufungua question bank nizidownload, ninafanyaje? Hapa chini kuna sehemu imeandikwa home, kuna menu, kuna night mode, kuna mseti na to top. To top nikipabonyeza inarudi kuanzia juu mwanzoni kabisa. Mseti hapa nikipabonyeza inanifungua kwa ajili ya kwenda kusoma about us, kusoma kuhusiana na hiyo kompyuta na nini, na kuna sehemu hapo unaweza ukamtumia message mseti directly. Lakini kuna sehemu hapo imeandikwa night mode. Hii ni kwa ajili ya kuweka light mode na dark mode ambao unaweza ukaweka. Sasa hivi hapo ipo kwenye dark mode, ambao dark mode inakusaidia mfano kama ukiwa unasoma kwenye instruction hapa, ili usiweze kuumia macho yako, unakuwa unaweza kusoma vizuri ikiwa kwenye dark mode bila kupata shida yoyote ile ya macho. Mfano ukiwa umeweka dark mode, unaona hapo unaweza ukasoma vizuri ikiwa kwenye dark mode. Ninaweza nikarudisha light mode, lakini hapa kuna kitu kimeandikwa menu. Nikibonyeza kwenye menu hapa zinafunguka kozi zote za ambazo zipo katika app hii, ambapo kuna clinical medicine, nursing, lab technician, pharmaceutical science na WhatsApp group unaweza ukajoin. Hapa kuna clinical medicine, ninatolea mfano notes moja, nitatolea mfano na kwenye question bank moja. Ninabonyeza haka kamshale kanakaonekana kakushuka chini, kapo mbele ya kozi, ninakabonyeza. Nikihitaji clinical medicine OSPE, ninaiona hapa ipo direct imeandikwa OSPE. Nikihitaji clinical medicine research, ninaiona ipo hapa direct. Nikihitaji field report ipo direct. Medical book zipo direct na case report sample zipo direct. Lakini kwa hizi kozi za level 5, level 4 na level 6, nikibonyeza kamshale ambako kapo mbele kwa kila kozi inafunguka notes, module, question bank na assessment planning. So ninakuja kubonyeza notes. Usisahau kwamba tunabonyeza kwa kamshale ka kushuka chini. Kwa mfano hapo nimechagua clinical medicine NTA level 4 notes hizi hapa. Kuna patient care, clinical skills, clinical lab, pharmacology, pathology, physiology na kadhalika. Kwa mfano hapa nitaenda nitabonyeza kwenye physiology, nitapabofya hapa kwenye physiology. Baada ya kubofya kwenye physiology, wengi wakifika hapa ikifunguka ikaleta huu blank, watu wanasema kwamba hawaoni download, lakini ukiendelea kushuka chini utakutana na neno limeandikwa download. Ukilibonyeza hili download litakudirect moja kwa moja kwenda kudownload notes ambazo unazihitaji, na hapo tumechagua ni notes za physiology ndo tumeteki kama mfano. Hapo unaona nimekwambia kwamba we recommended you to upgrade your browser, maana yake browser yangu ipo outdated. Mimi ninasema kwamba dismiss and proceed anyway, maana yake nina cancel, haitaji update na ninaendelea moja kwa moja. Sasa ukibonyeza pale inakuleta huku. Hapa ndo inachanganya watu wengi. Hapa nikirudi back mara moja tu, manake nimerudi nyuma hatua moja, kwa sababu pale nilipobonyeza proceed anyway imebadilika kutoka mwanzoni. Nikibonyeza hapo inafunguka hivi. Kwa hiyo hapa ninakuja kudownload notes zote hizi hapo unaziona.
Zote zote, hiyo ni physiology, pathology, zote notes zote unaziona hapa. Kwa kila mfano nikibonyeza hii notes ya session 1 concept tu nikishikilia inaniletea copy link, share na download. Nabonyeza download, itaanza kujidownload. Unaona hii hapa session 1, nitabonyeza hapo. Baada ya kubonyeza hapo itakuandikia your downloading is starting. Utatulia, baada ya muda itaanza kudownload. Hilo ni tangazo linapita. Kwa kama tangazo kama hili likija, unatakiwa unarudi tu back. Unarudi back ili tangazo lipita, alafu unabonyeza download. Your download is starting. Tulia ianze kudownload. Unaona hapa imeandikwa downloading file. Nikishusha huku chini ninaiona hiyo hapo session 1 concept to physiology and body ni nini ina download. Hiyo hapo ina download. Lakini nikiwa sasa nimeshafikia huku, ninaweza nikarudi back, yani nikarudi nyuma, nikarudi tena nyuma, nikarudi nyuma, nikaja huku. Ninataka nianze mwanzoni kabisa ilivyoanza application. Ninaweza nikabonyeza home. Kitendo cha kubonyeza home tu itarudi yenyewe kujidownload kuanzia mwanzoni inavyofunguka. Kwa nikihitaji question bank ni menu, alafu ninaenda kwenye clinical medicine ndo course yangu, ninaenda mfano level 5, alafu then ninabonyeza labda question bank. Unaweza ukabonyeza notes, unaweza ukabonyeza module na nini. Question bank hapo ninaletewa NACTE 2017, ninaletewa NACTE 2010 na ngapi, zote hizi hapa NACTE hizi hapa, pediatric final nini. Mfano na testia huku kwenye pediatric final, ninaibonyeza. Kitendo cha kuibonyeza, wengi ikifunguka ikileta hii sehemu ambayo ni blank hivi wanasema kwamba hazidownloadiki, lakini sehemu hii hapa inaonyesha kabisa click button below to download. Naibonyeza button ili iweze kudownload. Hii hapa imeandikwa peda bado, ninabonyeza your download is starting. Downloading file, nikishuka huku juu, hiyo hapo itaanza kudownload. Nikihitaji labda nikasome kitu kingine, ninarudi tena back. Niko hapa hapa, ninaweza nikaenda kwenye menu, nikaenda labda kwenye clinical medicine, nikaenda kutest case report sample, nikabonyeza case report sample, zinafunguka hapa case report sample. Mfano hii hapa ya internal medicine ninaibonyeza, then baada ya kuwa imefunguka nitakuja hapa kuisoma. Sasa hii ndo sababu iliyosababisha tukaiweka hii night mode ili kusaidia kusoma hizi notes. Mfano kama ni usiku usiumie macho, tumeweka night mode, tunaendelea kutiririka na vitu hivyo hapo. Na hope hii material itakuwa imewasaidia wengi jinsi gani ya kutumia app ya Dr. Mseti. Welcome and enjoy. Hili ni tangazo linapita, mimi ninalifunga. Baada ya hapo rudi home, utakuwa umeshamaliza jinsi gani ya kutumia app ya Dr. Mseti. Lakini pia unaweza ukatumia njia ya kusearch. Na search unachokihitaji hapo kinapatikana. So welcome and enjoy.